Leo tuko na kitu special. Mungu ametubariki na kitu mpya. Kwanza naomba msubscribe tafadhali. Kama hamja subscribe, naomba subscribe. Mama Jimmy, leo tuko na nini kuonyesha watu tucheze nayo?
Drone. Leo itatufuata mbio tukimbiza.
Leo tuko na drone. So, wenye wamesponsor hii video ni HOVERAir. Ndio hii drone yao hapa, na nafikiri nataka kuwaonyesha na pia tutakuwa tukienjoy tu drone, tutazunguka zunguka. Hii kuna vitu zake ambayo inafanya tuseme inafanya ikuwe special. Na hiyo kitu unaweza sema ni nini, Mama Jimmy, venye umeiona?
Kitu gani?
Nini imefanya hii drone ikuwe special?
Kamera.
Kamera. Aha, alafu nini?
Inakutafuta inakufuata mbio ama?
Yeah, inakufuata. Hii drone hata si lazima uendeshe. Hii inafanya kazi ya kuchukua mavideo inakuwa rahisi.
Alafu kitu ya kushangaza kamera yake ni mzuri.
Hey, ni smart.
Napenda kamera yake.
Kamera naye inachukua vizuri. Hii kitu tena iko na makameras kadhaa. Iko na kamera moja na gimbal hapa mbele. Siwezi shika na nitumie kamera. Iko na kamera ngine nyuma na iko na kamera ngine nikifungua hii drone sasa naifungua, iko na kamera ngine chini. So hii ni obstacle avoidance, iko nayo kiasi, at least ikiona kitu saa zingine inaweza jaribu kuhepa na yeah, vitu zake special special. So tunataka kujaribu leo tuone itakuwa namna gani. Nimetumia muda na imekuwa fun sana, lakini nilihitaji nichukue, kwa sababu ni commercial use, nilihitaji nichukue pilot's license yangu kwanza ya drone, so nilimaliza nikachukua hiyo, sasa inaweza chukua video.
Alipita mtihani.
Mama Jimmy yako proud, nilipita mtihani vizuri, ndio.
Yeah.
Sawa, so wacha niwaonyeshe onyeshe jinsi ya kutumia hii kitu na tujienjoy, lakini hii video tunataka ikuwe fun, si ndio Mama Jimmy? Msione hii ni boring, hii ni sponsored video but imekuwa kitu ya kujienjoy sana. Sasa wacha nitawaonyesha ile boring kidogo jinsi ya kuitumia, alafu tuanze kusurura nayo kidogo, hata watoto wakue pia. So hii drone jinsi ya kuitumia ni rahisi sana. Unaweza washa tu kwanza na controller iko, niko na kuna controller yake tofauti tofauti. Kuna hii inaitwa Beacon na kuna ingine unaweza ongezea hapa ukuwe na manual controller. But lengo la hii video si kuonyesha hii, but hii iko kama unataka kuongeza. But hata ukinunua tu drone peke yake unaweza tumia bila kitu yoyote, hata unaweza connect na simu ukihitaji. Connect na simu ni rahisi sana, kuna app yake. So sahi nimefungua app na hapa kuna screen. Kwa real life haionyeshi hivyo, inaonekana vizuri, haiflicker. So hii imesha connect hivyo, na kuna settings ukitaka unaweza set kwa app, na kwa hii app kuna modes yake mingi, but hata bila app unaweza fly. So sitaki sana hata kuonyesha app, nataka nionyeshe tu venye ni rahisi kutumia drone peke yake.
Zoom out. Follow.
So hii follow ndio tuseme inakuanga rahisi sana. Na ubaya Mama Jimmy amerudi kwa nyumba, lakini wacha niwaonyeshe hapa kidogo. So hii kitu tuseme, wacha niiweke hapa na nikifinya na point kwa kichwa yangu hivi, na venye nitakuwa, acha nione noise cancelling kama iko bado.
Follow.
Sawa. So venye hii iko hivi inanifuata, nikienda itanifuata tu. Na wacha nijaribu niwaonyeshe hiyo video pia venye inaonekana hapo. So ni hivyo tu, simple. So nikitaka kuland hii drone pia ni rahisi sana, nakuja tu nafanya hivi na inashuka hivyo, simple sana, hainanga maneno mingi. So naweza change modes yake tu hapa bila hata kufungua simu. Naweza hii kitu una fold. Baya kufanya na mkono moja ni ngumu. So tuseme saa hii nimebeba kwa mfuko, si ndio? Na ni ndogo, so unajua unaweza hata kubeba tu kwa mfuko. Na nikifika mahali nataka kuchukua video, ni kufungua tu, kuwasha. Kama saa hii nimeshawasha.
Orbit.
Tuseme nataka
Spiral. Ski mode.
kuna cycling, kuna mode hata ya baiskeli, hiyo sitatumia saa hii.
Cycling mode. Indoor follow. 360 hover.
But saa hii wacha niweke ya hover.
So ya hover itakaa tu penye nimeiweka. So hii haitatingika, itakaa tu hapo, acha kamera ikae tu hapo, na nikizunguka itanifuata na yenyewe itapenduka, but drone yenyewe itakaa tu mahali penye iko, hiyo haitatingika. So hiyo ndio mode ya hover. Nikitaka kuweka chini hivi tu simple. So mi naona wacha tutafute kina Mama Jimmy na watoto na tufanye testing moja mbili. Nataka kuona kama itafuata watoto vizuri, alafu pia tufanye hata ya na baiskeli kidogo tuone penye hii kitu itakuwa. Sasa tumekuja na Mama Jimmy na watoto. Nataka niweke i-track watoto tuone kama itaweza. So kitu ambayo nitafanya, mimi nimewasha drone na nimeweka hii beacon. So hii beacon unaweza tumia kati ya vitu mbili, unaweza tumia beacon ama simu. Ukiconnect simu na hii nafikiri inafanya kurecord sauti juu drone haina microphone. So nikitaka kutumia microphone na natumia hii na itarecord sauti kwa hii beacon na itaituma yenyewe kwa drone ndio nipate hizo video ikuwe na sauti. So venye nimeconnect hivyo iko ready, na nataka Mama Jimmy anichukue video kidogo. Mama Jimmy, ndio hii sasa. Okay, I think we'll start with Jimmy first. You want to come here, Jimmy?
Zoom out. Follow.
So hapa mimi nitaweka mode ya follow. Wacha tuone.
Follow.
Okay, wait a little bit. There we go. It's following you. Now go through it. Yeah, there we go. Uh-huh.
Yep.
Uh-huh.
It did it.
Yep, it did. Okay, now run around. See if it follows you. Haya, wacha nichukue video hata nime. What? Try run faster. Okay, sasa wacha Jimmy ashukishe hiyo drone. Okay, try it. See, super easy.
Wow.
Good job.
Jimmy ameshukisha nyuki.
Okay, now maybe we should try it with the bikes. What do you guys think?
Kila mtu Jimmy na bike.
Yeah, we'll try the bikes. Bas, sasa tunataka kujaribu na hizi baiskeli zetu. Sasa nimeweka cycling mode. Acha niwaonyeshe kidogo. Hii sasa niki baiskeli inakaa ina blink blink. Lakini hiyo bora nifinye na itaanza kunifuata. Sasa Mama Jimmy utakuwa mbele, mimi nyuma.
Yeah.
Na audio nimeweka hii kitu chini ya shati ndio upepo isisumbue. Audio itarecord hapa na itatuma yenyewe kwa drone. So wacha nifinye ama
So tunaenda wapi? Kwa hii barabara ya huku ama huku?
Unataka gani?
Sijui. Hii ni mzuri.
Hiyo ni mzuri. Tuende tu juu kama mwisho wa shamba alafu turudi, si ndio?
Turudi, yeah.
Ama turudie hapo katikati.
Hapo
Wewe unapenda hiyo njia ama upendi hiyo?
mabonde mabonde. Wacha tuende tu.
Twende.
Iko sawa.
Sawa, wewe ndio utatangulia alafu nikufuate.
Sawa.
Unaweza shika hii kidogo. Alafu niwashe drone, si ndio? Itufuate. Ready?
Middle. Cycling mode.
Shaanza. Bas. So hiyo itakuwa imeanza na inanifuata mimi. So wacha tuende sasa. Niweke hii. Haya. Wewe unaweza enda tu, mimi nitakufuata. Mimi niko na mbio. Baya microphone hakuna mbili ina record hapa kwangu. Sasa Mama Jimmy hatuwezi kumsikia vizuri. Okay. Enda tu mbio yote yenye unaweza. Uzuri moja wa hii drone ati inaweza enda hadi sijui 40 ama 42 kilometers per hour. So saa hii niko naenda 15 miles per hour na inafuata tu vizuri sana. So tuone kama Mama Jimmy ako na mbio ama hapana. So nataka kuonyesha ndani ya trails venye itakaa, ama niende tu mbio yote na hiyo Ona mimi nikienda mbele itanifuata. Sasa wacha mimi nisonge kando. Mama Jimmy, sasa wewe unaweza pita uende hivi alafu nikufuate. Haya. Wewe huwezi mbio. Mama Jimmy ati haezi mbio hapa. Sasa usiende mbio sana. Enda tu pole pole. But uzuri ya hii drone kwa cycling mode yake inaenda tu vizuri sana hata ukiwa nini. Ukiwa kwa hizi tight trails si mbaya. Inaenda tu vizuri. Bas, Mama Jimmy, mimi naona twende tumalizie tu hapa. Hapa hivi ni mzuri. So, nataka niwaonyeshe jinsi ya kusimamisha kamera. Nafikiri nilikuwa nimewaonyesha, lakini wacha nianzishe na hiki. So, kusimamisha ni rahisi. Chukua tu hivi. Hivyo. Maisha. Unaonaje Mama Jimmy?
Ni mzuri.
Umetufuata tu yote, round yote.
Na ngoja tu kuwatch.
Hata mimi nataka sana kuwatch. Tena uzuri kamera yake nilikuwa pengine sijasema, lakini iko na 8K Ultra HD video, iko hadi 8K. Mimi naichukua kwa 4K, lakini iko na 8K, iko na very high quality video na yeah. So wacha tuchukue shots zingine.
Ngoja unajua tulifanya testing ya video kidogo tuliona hii ni mzuri.
Naweza nishikie hii. Sasa
Sana ngoja tu kujiwatch.
Sasa wacha nichukue mode tofauti. Nataka niweke
Door 306 hover. Zoom out. Follow. Orbit.
Kuna mode napenda sana inaitwa orbit. Na hiyo Mama Jimmy, naweza ka point kwangu kidogo. Haya, sasa hii orbit yeah, sawa hapo sawa. Nikianza itasonga mbali kidogo, itaamuka juu alafu itatuzunguka hivi. Na napenda sana hiyo mode.
6 meters. Orbit.
Na unaweza set umbali kwa simu. So hiyo itasonga. Acha nichukue hii nini kamera. So hiyo itasonga alafu itaanza kuzunguka. So ndio hiyo, na itanifuata tu mimi. Mimi nikitembea itanifuata. So kama saa hii nikienda kwa Mama Jimmy hapa, hi. Na inazunguka hivyo, ikisharudi penye ilikuwa na itasimama na itarudi kwangu sasa kutua. Na unaweza set kwa app kama unataka izunguke mara mbili ama izunguke nusu. So unaona hii itakuwa imemalizia sasa na inaanza kurudi. Na hii ni mode yake, hata si lazima ucontrol. Unaweza control ukichukua hiyo manual controller ama ukiconnect na simu unaweza kuicontrol, lakini mimi sana naonyesha tu automatic modes yake. Yaani unaweza set tu na ni rahisi inafanya hivyo na imechukua video mzuri sana. Shot ingine moja ambayo iko inaitwa hii bird's eye, na ni ile ambayo inaenda juu na inakuchukulia video kutoka juu ikipoint chini.
15 meters.
So nichukue hapa, na hiyo itaenda tu mpaka juu
Bird's eye.
You make ifuate mimi.
na itachukue.
Ama umeke ifuate wote.
Inaenda tu juu.
Wow.
Unaona hii?
Oh.
Hiyo sasa itaenda tu juu kabisa. Na unaweza set izunguke, sija set izunguke, nikiconnect up naweza set izunguke hivi. So itakaa tu hapo imalize video. Hata saa hii nilikuwa nimeset ikae 60 seconds nafikiri. So ukitaka tuseme kuchukua tukipita na baiskeli, unakuja unaweka iende, unarudi huko na unapita na baiskeli hivi na inakuchukua ukitembea. So kama saa hii nikikimbia, acha nikimbie mbio. Saa hii hainitrack, lakini mtaniona kwa hiyo video nikitembea.
So nikitembea mnaweza niona nikitembea hivyo, lakini so hii ni kama ma cinematic modes, ukitaka kutumia unaweza fanya vitu vingi nayo. Na mambo na battery life yake si mbaya. Naona hii tumezunguka hiyo yote mbaya, sijui kama itaonekana vizuri, but iko 16% na tumefanya hiyo yote na betri moja na tumemaliza. So nafikiri hiyo ndio mambo ya hii drone venye iko, na inaitwa HOVERAir X1 Pro Max. Ndio hii ma details yake hapo. So kama unahitaji kufuatilia hii drone, link itakuwa kwa description hapo chini. Leo sijui kama tutakuwa na mambo mingi zaidi ya hapo. Mama Jimmy, tuko na mambo mengine kweli?
Nafikiri ni hivyo tu, nangoja tu kuwatch.
Sawa sawa. Hata mimi nangoja sana hii video itakuwa fun.
Najua itakuwa fun.
So nafikiri sisi video yetu ya siku ya leo tutamalizia hapo. Tunawapenda sana, naomba msubscribe. Bye.
Bye. Come back.
Itarudi.